Namba mbili ya kijana ni kupenda pesa. Pesa sio dhambi, pesa sio mbaya, lakini kitendo cha kupenda pesa. Ukipenda pesa itakupeleka pabaya. Ukipenda pesa utapenda biashara yako kuliko kumpenda Mungu. Nasema pesa sio mbaya, lakini kitendo cha kupenda pesa kwa kijana kunaweza kukuletea madhara makubwa sana. Kwa mfano tunaona katika kitabu cha Samuel, katika kitabu cha Waamuzi. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi ni sura 16 mstari wa 4 mpaka 5, nasema ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Tunaona mwanamke Delila. Samsoni alimpenda Delila, alimwonyesha mapenzi ya dhati, lakini kwa sababu alipata mwanamke ambaye anapenda pesa, yule mwanamke Delila akapata Wafilisti wakamrubuni, wakasema tunamtaka Samson, nenda kamwambie siri, utupe siri, tatizo ni siri. Kwa hiyo kambembeleze Samson ili tujue siri za nguvu zake, ili tuweze kumtesa. Ndipo Delila akaahidiwa pesa na wale Wafilisti, ndipo akaahidiwa tutakupa pesa kadhaa ili uweze kumsaliti. Tunaona mambo mengi wanasalitiana. Kuna ex na ex wanasalitiana kwa sababu ya pesa. Kuna mtu leo, mtu tu anakuzidi kete kwa sababu umempenda fulani, kwa sababu hauna pesa, mwenzako ana pesa, anachukua mwanamke. Kwa sababu gani? Kusalitiwa kumekuwa vitu vingi sana katika maisha ya leo. Kwa sababu gani? Vyote hivi vinatokea kwa sababu ni kupenda pesa. Ukipenda pesa itakupeleka pabaya. Ukipenda pesa itakupeleka motoni. Ukipenda pesa kuliko kumpenda Mungu kutakupelekea pabaya. Delila anaenda kumsaliti mwenzi wake kwa sababu ya pesa mengi. Kuna vitu vingapi umesalitiwa na ndugu yako, umesalitiwa na mpenzi wako kwa sababu ya pesa. Kuna mtu leo anakupenda kwa sababu ya pesa. Kuna mtu leo ni rafiki yako kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo kijana, hatari kubwa ambayo anakabiliwa nayo kwa kipindi hiki ni kitendo cha kupenda pesa. Kuna watu wamependa pesa ndio maana wameingia Freemason. Kuna watu wamependa pesa ndio maana wameua wazazi wao. Kuna watu wamependa pesa ndio maana wameua ndugu zao. Kuna watu wamependa pesa ndio maana wamejitoa mwanga wenyewe. Sikiliza nikwambie, kitendo cha kupenda pesa ni hatari kubwa kwa kijana. Unatakiwa pesa uicontrol wewe, bali pesa isicontrol wewe. Yaani unatakiwa pesa wewe ndio uiamlie, lakini sio pesa wewe, pesa ikuamlie wewe. Unafanya vibaya. Hiyo ni hatari kubwa sana kwa kijana. Tunamuona Delila anamsaliti mwenzi wake kwa sababu ya pesa. Alipewa pesa akaambiwa kwamba kambembeleze. Oh my God. Delila anaenda kumbembeleza mwenzi wake Samson kwa sababu ya pesa. Anaenda kumwambia siri. Mara ngapi umemwambia siri unayempenda kwa sababu amekupa pesa? Kwa nini umemwambia background ya maisha yako kwa sababu ya pesa? Amekupa vijuisi na soda. Umetoa siri ya maisha yako, umetoa siri ya kazi yako, umetoa siri za ofisini kwa sababu ya pesa. Mara ngapi kijana anakabiliwa na wimbi la kupenda pesa? Ndio maana leo vijana ukimtuma kidogo tu anasema una shilingi ngapi? Ukimpa kazi yote anasema una shilingi ngapi? Ukamwambia kaniletee maji anasema una shilingi ngapi? Yaani yeye anatafuta pesa. Sikiliza kijana, nimeshasema kuna vitu vya kutafuta katika maisha. Unatakiwa utafute nafasi ili upate jina na upate pesa. Sasa vijana wengi wanatafuta pesa. Pesa, Biblia inasema katika Ibrania 13 mstari wa 4 na wa 5 inasema tusipende pesa, bali uwe lazi na vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo Kupenda pesa ni vitu vibaya, na hilo ndio hatari ambalo tunakabiliwa nalo vijana katika kipindi hiki.